Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tumeweza kumnasa mtu ambaye alikuwa anafanya makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, yaani kubaka. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 huko maeneo ya Kizigo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, Themia Samuel miaka 43, Mnyamwezi, mkulima na mkazi mtaa wa Konani, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, aligundua kupewa mimba mtoto wake mwenye miaka 13, Mchaga, mwanafunzi wa darasa la sita aliyekuwa anasoma shule ya Kizigo na babu yake aitwaye Saidi Abdulatif Tumaini miaka 67, Msambaa, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kizigo. Yaani babu mtu anaenda kumpa ujauzito mjukuu wake. Lakini jeshi la polisi limemnasa kwa ushirikiano mzuri wa wananchi kutoa taarifa kwetu sisi. Taarifa kwetu ni mtaji mkubwa wa kushughulikia uhalifu unaojitokeza hapa kwetu Tabora. Tunawaasa muendelee kutupa taarifa. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Tabora tunatoa onyo kwa wengine ambao watajihusisha na vitendo kama hivyo vya kuwanyanyasa watoto wadogo na kuwajaza mimba. Tabia hiyo waache mara moja, maana sisi kwa kushirikiana na wananchi tutaendelea kupata taarifa za uhalifu wa aina hiyo na tuko tayari kukabiliana na watu hao na wanaojihusisha na mambo hayo. Lakini pia tumeweza kuwakamata wanaopika gongo hapa kwetu Tabora. Wakati misako inaendelea kukamata wa vibaka wanaotumia mapanga sijui nini na nini, ambapo saizi hawapo tena. Katika misako hiyo tumefanikiwa kumkamata Joyce Set miaka 52, miaka yake ni 42. Huyu pamoja na mwenzie Emmanuel Shayo miaka 42, Mchaga, mkazi wa Tabora, wakiwa maeneo ya Kiloleni hapa Tabora, wakiwa na mitambo ya kutengeneza gongo, na tulifanikiwa kukamata lita 120 za gongo hapa manispaa.